Tukio la kuhuzunisha limegubika nchi ya Uganda siku ya Jumamosi tarehe 10 Agosti 2024 katika mji wa Kampala, maeneo ya Kiteezi, kufuatia tukio la kuanguka kwa lundo kubwa la taka na kushambulia makazi ya watu. Taarifa iliyotolewa ni kuwa nyumba nyingi ambazo zimepakana na maeneo ya kuzika taka zimeangukiwa na lundo kubwa la taka baada ya kuporomoka katika miinuo hiyo iliyojijenga kwa mkusanyiko wa takataka ambazo zimekuwa zikizikwa kila itwapo leo. Kupitia taarifa ya vyombo mbalimbali vya ndani vinaeleza kuwa baadhi ya watu wanahisiwa kufariki dunia baada ya taka hizo kuangukia nyumba na baadhi ya makazi ya watu, huku wengi wao wakilalamikia kupotea kwa ndugu zao, jamaa na hata marafiki. Hatua za awali katika tukio la kuhuzunisha zinaelezwa kuwa uokoaji umeendelea katika makazi hayo na wakazi wa Kiteezi ambao hawajashambuliwa au kuvamiwa makazi yao na takataka hizo, huku wakisubiri hatua stahiki za serikali ili kuokoa wahanga wa janga hilo. Haijatolewa ripoti rasmi ni ya watu wangapi ambao wameendelea kushambuliwa au wameshambuliwa mpaka hivi sasa na janga hilo au wameathirika kupitia changamoto hiyo. Lakini kinachosubiriwa ni mamlaka rasmi iweze kutoa ripoti ya idadi kamili ya watu ambao wameshaathirika na janga hilo la maporomoko ya hizo takataka. Kiteezi ni sehemu ambayo ilitengwa kwa ajili ya kutupia takataka au kuzizika takataka, lakini hayakuwa mbali na makazi ya watu. Kama kwenye picha mbalimbali na video ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni umekuwa ukiziona au hizi ambazo unaendelea kuziona, hayajakaa mbali na makazi ya watu. Mkusanyiko wa taka hizi umetengeneza mlima mkubwa, hivyo imesaidia hata kuchochea kwa kiwango kikubwa kuporomoka na kuweza kushambuliwa kwa kiwango kikubwa makazi ya watu na kuleta majanga ambayo hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ametegemea. Imekuwa ni asubuhi ambayo imeamkwa na uchungu na huzuni na vilio kwa familia nyingi, huku wengine wakilalamika ndugu zao hawawaoni, dada zao hawawaoni, marafiki zao hawaonekani. Taarifa rasmi itakayotoka na mamlaka husika itakuja na majibu sahihi ya kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika au kitu gani kimetokea.